Rais William Ruto amewalaumu kinara wa Azimio Raila Odinga na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kwa kudorora kwa hali ya uchumi nchini. Akizungumza katika mazishi ya mjane wa mpiganiaji uhuru Dedan Kimathi, Mukami Kimathi, katika kaunti ya Nyandarua, Ruto aliahidi kuweka mikakati ya kuboresha uchumi, akikosoa maamuzi yaliyofanywa na serikali ya Uhuru Kenyatta kama vile kupunguza bei ya unga, akisema hayangeweza kupunguza gharama ya maisha. Matamshi yake yalijiri baada ya Raila Odinga kukosoa mswada wa fedha wa mwaka 2023 akisema kuwa utaongeza mzigo kwa Wakenya. Safina Chengauma na taarifa hiyo.
Mazishi ya mjane wa mpiganiaji uhuru Dedan Kimathi, Mukami Kimathi, katika kaunti ya Nyandarua yalishuhudia siasa za aina yake, miongoni mwa waombolezaji wakiwa ni Rais William Ruto na mpinzani wake wa kisiasa Raila Odinga. Wawili hao wakikutana wakati mjadala mkali kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 ukiendelea nchini, Odinga akitumia fursa hiyo kuupinga mswada huo akisema kuwa utawaongezea mzigo wa Kenya.
Gharama ya maisha imepanda, hapana leta ushuru mingi zaidi, hapana ni weka tena mzigo mwingine juu yake. Punda imechoka. Jamaa hawaambii wewe, mimi ndio niweze kuambia wewe tu.
Na aliposimama kuhutubia waombolezaji, Rais Ruto alimsuta Raila na wandani wake kwa kile alichotaja kuwa kutoelewa malengo yake.
Mimi ndio siambiwi ukweli ama wewe ndio uambiwi ukweli? Because hiyo unasema nimeongeza sijui ushuru, nimeongeza ushuru. Mimi nataka nikwambie my friend, ukiangalia kwa budget kuna watu wa kuambia ukweli. Nimepunguza sehemu karibu 20 ya mambo ya ushuru. Nimeondoa karibu bilioni 500 ya madeni katika hii budget kupunguza mzigo kwa hao wa Kenya. Kwa sababu pale kwa historia unaweza kunishinda, lakini hapo kwa uchumi, bana, mimi naelewa kabisa.
Ruto aliwalaumu kinara wa Azimio Raila Odinga na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kwa kudorora kwa hali ya uchumi nchini.
Unajua makosa mlifanya nyinyi, badala ya kwenda kusaidia mkulima kuzalisha, mlienda kupatia pesa mila. Ule mtu anasiaga pale, ule mtu ya kusiaga ako na unga yake ya kutoa wapi? Si inatoka shambani? Ndio mimi nimeenda kwa wakulima kupanga hawa. That is how to reduce the cost of living.
Rais Ruto aliahidi kuweka mikakati ya kuboresha hali ya uchumi.
Mimi ni mwanafunzi wa karibu sana wa rais wa tatu anaitwa Mwai Kibaki. Yeye wakati alichukua kama rais, ushuru ilikuwa 220 billion. Lakini kwa mpango na akili akaisukuma. Wakati alikuwa anaondoka baada ya miaka 10, ushuru alikuwa ameifikisha karibu trilioni 1. Naye rafiki yangu Uhuru akakuja akasukuma, lakini akaongeza madeni mingi. Ikafika sasa 2 trillion. Sasa mimi ndio nimefika hapo kwa 2 trillion kwa hii budget, nataka kusukuma kutoka 2 trillion mpaka 2.8 trillion kwa hii mwaka.
Kiongozi wa taifa aidha alitetea pendekezo la kukata 3% ya mishahara ya wafanyikazi, akisema kuwa mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu utaleta ajira kwa vijana.
Ni jukumu letu ya kwamba tupange sisi tulio na ajira, vile wale ambao hawana ajira pia na wao watapata ajira, watapata nafuu.
Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.